Sanaa ya utengezaji shanga imekumbatiwa pakubwa katika kaunti ya Kwale, eneo la Diani. Unapohitaji Diani unaweza kukumbatia pakubwa swala zima la utalii. Lakini siku ya leo tunapotembea katika vyanzo tofauti tofauti na vichochoro vya kaunti ya Kwale, eneo la Diani hasa Ukunda, tunaweza kujionea jinsi ambavyo utengezaji shanga umeweza kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana wengi zaidi. Kipindi cha Kapu la Uchumi siku ya leo kinakuletea taswira kamili ya jinsi hali ilivyo, changamoto wanazopitia na ni vipi wanapaswa kusaidia, lakini kikubwa zaidi ni hatua zipi ambazo wameweza kuzipiga. Kwa haya na mengine mengi, ni jukumu lako kuandamana nasi katika kipindi cha Kapu la Uchumi ili tuweze kukuchorea taswira kamili.
Mimi ni mkazi wa hapa Ukunda. Tuko hapa, Mungu alitupatia talanta yetu ya mikono yetu, na kama mimi ndio nimeanza na hii talanta ya kazi ya mikono yetu, na tunakuanga hapa tukishona vitu za mikono, shanga, earrings, zingine zinaitwa waist, vitu kama design kama hii, vitu kama hizi tunajifundishanga na mikono yetu. Tunafundishanga kama hawa walikuja hapa kama hawajui, na nikawafunza mtu akawajua. Na hawa sio hao nilianza nao, nilianza na wengi wamekaa hapa, mtu amestahimili, amejua kila kitu, anaenda kuanza kazi yake.
Hawa vijana wakati ukishabobea kama hii sasa hivi leo umekuja pa mitaani, ukishabobea, sisi kama wanabiashara na mimi kama niko kwa Diani Business Community naongea na wenzangu wale wanabiashara, na vijana wanapokuja we embrace them, tunapatia place ambayo anakaa nje ya maduka yetu ili waweze kufanya biashara zao, kwa sababu hawa vijana hawezi fanya nini, hawezi kupata pesa kuanzisha kuchukua duka, lakini that's what they expiring, baadaye waje wapate pesa na wafungue duka lao.
Tajriba ya miaka 30 inampa Jane Mumbe nguvu na motisha ya kubadili na kuwezesha vijana kupitia ujuzi wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kupitia shanga.
Watu wanasemanga Kenya hakuna kazi, lakini mimi nilikaa chini nikajifundisha hii kazi ya shanga, na ikakuja ikafika mahali siwezi peke yangu, mpaka nipate tafuta watu wa kunisaidia, na kama kweli nikapata kama hawa hawajui, nikakaa chini nikawafundisha na wakastahimili kushona hii kazi. Mtu anakuja asubuhi anaingia anafanya piece work, ikifika jioni anaenda na 500 yake, ikifika jioni kuna mwingine anajikaza anaenda na 600 yake.
Pamoja na ujuzi huu mwingi, changamoto kubwa inasalia kuwa soko la tayari pindi tu bidhaa hizi zinapoundwa, huku sehemu wanazotumia zikiwa katika hatari ya kuathiriwa pindi mvua na jua vinapotanda.
Hatuna soko ya biashara, ni tunafanya tu kubahatisha tu, pengine wapita njia tu ile moja moja, lakini hatuna mahali maalum ya kuweka biashara. Wakati kuna jua hatuna matenti za kuweka, sasa inabidi tunaweka magunia ili tuweze kufanya kazi. Alafu wakati wa mvua pia tunapata machangamoto, tunanyeshewa, inabidi tunafunga kazi. Ikifika wakati wa mvua hatuna makao yani ya kukaa.
Ndoto yetu sasa, tunaomba Mungu atujalie tusonge, tutafute kama ni mlango tukae kwa mlango, na tutafute kama ni workshop, watu wakiwa wanashona kwa workshop tunapeleka kwa duka. Hiyo ndio maoni yetu.
I was thinking nifanye kitu kama kile inaitwa village industry where mko na mahali mnafunza watu, mna empower, mnawacha wanakuja mitaani wanafanya kazi wao kama wao, lakini baadaye mkitaka vitu vikiwa vingi mnaweza leta kwa pamoja, ushaelewa, na waka deliver even in a day, wakatengeneza hata kama ni vitu over 1000.
Katika mwendelezo wa kutafuta jawabu la masaibu wanayopitia, Kapu la Uchumi ilimtafuta Waziri wa Biashara na Utalii Kwale Michael Mutua, na hizi ndizo zilizokuwa kauli zake.
Niliweza kutangamana na wafanyabiashara ama vijana ambao wameweza kujitosa katika kujipatia riziki kupitia utengezaji wa bidhaa kupitia shanga pale eneo la Ukunda, ukipita katika street ile ya After Naivas hapo mbele mbele. Na wakati tunazungumza nao ni vijana ambao wako pale wanatengeneza zile shanga, lakini wanasema changamoto moja ambayo wamepitia ni kuwa wanatengeneza zile shanga na ingewezekana waweze kupata soko kubwa ili waweze kusaidika, na tunajua zile shanga zina uhusiano na utalii na ni swala la kibiashara. Je, mna mikakati ipi kuhusu swala hilo nyinyi, wewe kama waziri katika Wizara ya Masuala ya Biashara?
Asante. Kwanza kabisa Sisi tukiongozwa na mstahiki gavana Mama Fatuma Achani tumehakikisha ya kwamba wafanyi biashara wa zile bidhaa ambazo zinahusiana na utalii kama vile shanga, kanga, hizo leso, madera ambayo yanapendwa sana na watu kutoka kule bara na kadhalika, tunawapatia link na watu wa kule mahotelini ambako ndio watalii wengi wanakuja. Na tukisema watalii sio wazungu peke yake, watalii wako pia Wakenya wenzetu ambao wametoka sehemu tofauti na hapa Diani, lakini wamekuja kujivinjari. Kwa hivyo sasa hivi ukienda kwa hoteli yoyote utakuta wana nafasi ya kuweza kutandika zile bidhaa zao pale chini na wakaweza kupata nafasi ya kuuza. Lakini kando na hiyo pia tulikuwa na ruwaza ya kujenga soko la kitalii la hapa Diani almaarufu Diani Tourist Market kwa shamba moja ambayo kaunti iliweza kuiregesha kutoka kwa wanyakuzi wa ardhi, lakini tukaweza kupelekwa kotini na ikaweza kusimama. Kwa hivyo tunangoja ile kesi iweze kusikizwa na ikikamilika, tayari tumetenga pesa katika annual development plan ya 2026-2027 ya kuweza kujenga Diani Tourist Market, ambapo tutaondoa wale wote wanafanya biashara kando kando ya barabara tuweze kuwaweka kwa soko moja kubwa ambayo kila mtalii akija atakuwa anajua mimi nikifika Diani kuna soko pale.
Katika kuijenga taswira mpya ya kuweza kuonyesha jinsi ambavyo vijana, kina mama na wanajamii kwa ujumla wanapambana kutafuta riziki, siku ya leo umejionea mambo mengi zaidi katika ubunifu na sanaa ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kupitia shanga na kuweza kuikwamua jamii katika shughuli tofauti tofauti za kuweza kuiwezesha hasa vijana. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Ukunda, katika kipindi cha Kapu la Uchumi, jina langu ni Ndala Francis Dennis.